Ni wakazi wa Mbeya, watu wengi hatujui kama kuna maporomoko ya aina hiyo. Kwa hiyo unaweza kutupromote hivi, wewe sisi natupa hamasa wewe tukatembelee tuone vivutio vyetu. Kwa hiyo nimefurahishwa sana na hii tour yenu iliyokuja kututembelea kwa ajili ya hii shughuli. Vitu kama ilikuwa tunavisikia tu redioni, lakini mlivyokuja kututangazia hivi mbele ya halaiki, tunajua kwamba hivi vitu vina umuhimu na vitu vitembelee ili tufurahie natural resources zetu.
Watu wengi tunakuwa hatuelewi kwa sababu hatutembelewi na hatujui kwamba kuna utalii wa ndani. Na tunapojua kama hivi tunahamasika kama hivi kwamba kuna utalii wa ndani na tunapata elimu ya kutosha kama hivi, tunafurahi sana. Umeona? Na tunazidi kuwapa pongezi mnapokuja kututembelea na kuja kutuhamasisha. Nimefurahi Watanzania wenzangu kuja kututembelea na kutuhamasisha na watu wa hifadhi kupata elimu kama hii. Umeona? Na tunapoendelea kuhamasika kama hivi, tunafurahi pia kwamba kuna utalii wa ndani pia.
Kazi kubwa tunayoifanya hapa ni kuwafanya Watanzania waweze kuthamini ule utalii wa ndani. Utalii wa ndani unaanza na sisi wenyewe. Kwa hivyo tunawahimiza Watanzania kwamba utalii wa ndani ni sehemu pia ya kuingiza pato la taifa. Kwa hiyo hapa tunawahamasisha Watanzania kama vile kazi ambayo Mheshimiwa Rais aliyoianzisha ya kutangaza utalii kupitia filamu ya Royal Tour. Leo tumezunguka katika viunga vya mkoa wa Mbeya. Tumefika kila eneo kuhakikisha kwamba Watanzania wa mkoa huu wanafahamu kuthamini ule utalii wa ndani.
Kumekuwa na hamasa kubwa sana ya kutoka kwa Mheshimiwa Rais pia mwenyewe baada ya kufanya ile filamu ya Royal Tour ambayo imekuwa ikiwahamasisha Watanzania kuvitambua vivutio vyao ndani ya nchi vya utalii, lakini na pia kufanya utamaduni wa kutembelea vivutio vyetu. Tujivunie kwanza sisi wenyewe Watanzania vile tulivyokuwa navyo, tuvitambue. Basi tutakuwa sisi wenyewe ni mabalozi wa kuwatangazia wenzetu wa nje kile ambacho sisi tuko nacho ndani ya nchi yetu. Tukiangalia kwa huu mwezi tu wa saba, ongezeko la wageni ndani ya hifadhi ndani ya mwezi mmoja limekuwa ni la hali ya juu, yani tumepitiliza, kwa sababu expectation zetu tulikuwa tunasema kwamba labda tupokee wageni 400 kwa mwezi, lakini tukiangalia huu mwezi wa saba tu mwaka 2025 tumepokea wageni 1,090. Unaweza ukaangalia ongezeko kule tulikotoka na hapa tulipo.
Hifadhi yetu hii inagusa baadhi ya mikoa ya nyanda za juu kusini. Kwa upande wa mkoa wa Mbeya, hifadhi yetu hii inapatikana wilaya ya Mbarali. Lakini kwa upande wa mkoa wa Njombe, hifadhi yetu hii inapatikana katika wilaya mbili, wilaya ya Makete pamoja na wilaya ya Wanging'ombe. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nitumie nafasi hii kuwaomba, kuwaalika wananchi wote wa mikoa ya nyanda za juu kusini, na maanisha mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Njombe, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya, twende tukatembelee hifadhi yetu hii. Ina mambo mengi sana ya kuvutia. Kwenye ile hifadhi yapo maeneo ambayo tunaweza tukapata huduma ya masaji, masaji ya asili. Tunapozungumzia masaji, tuache hizi masaji nyingine za wazungu hizi, masaji ya asili. Wewe ukifika pale utajionea mwenyewe. Lakini pia tunazo swimming pool, sio hizi zinazotengenezwa kwenye mahoteli. Unaenda kukutana na swimming pool ya asili. Lakini kana kwamba haitoshi, zipo bustani za asili, sio hizi bustani za kupanda maua huko nyumbani au huko kwenye mahoteli. Bustani za maua ya asili. Lakini mbali na hilo, zipo kumbi za mikutano. Nyie mmezoea kufanya mikutano yenu kwenye mahoteli, mmefungiwa milango. Mna kikao chenu, mnaweza kwenda pale Mpanga Kipengere, mkapata eneo natural space, mkafanya mikutano yenu na mkamaliza mikutano yenu wakati mnapata hewa ya kiasili ya maeneo ya Mpanga Kipengere. Lakini mbali na hayo, ndugu zangu, nyie mnafahamu nchi yetu ilikotoka. Ukifika Mpanga Kipengere utaona na ngome ya Chifu Mkwawa. Nyie wote ni mashahidi, mnajua Chifu Mkwawa kazi aliyofanya kupambana na mkoloni. Sasa mtafika pale mtaona makazi yake alikokuwa anaishi, anapanga watu wake na mikakati yake ya namna ya kukabiliana na mkoloni. Niwaombe Wakuu wa taasisi mbalimbali, wakuu wa vyuo, wakuu wa shule. Yale ni maeneo mazuri sana ya kujifunza utalii wa ndani. Lakini kuna maporomoko ya maji zaidi ya 50 kwenye hifadhi yetu hii. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nirudie tena kuwaomba tutembelee hifadhi yetu ya Mpanga Kipengere.